Bwana. Kuna mchungaji amenusurika kifo baada ya kuvamiwa na wananchi wanaodai kuwa ni mshirikina.
Oho.
Wananchi na waumini huko kwenye mtaa wa Kazima Rangini, manispaa ya Mpanda mkoani Katavi, wamevamia nyumba ya mchungaji wa kanisa la Sauti ya Uzima linaloendeshwa na mchungaji Elia ambaye ametajwa kuwa ni raia wa Burundi na kumshambulia kwa mawe.
Eh bwana wewe. Hmm? Oho.
Chanzo cha yote hayo, eti wananchi na baadhi ya waumini walidai kuwa mchungaji anamiliki misukule mitano nyumbani kwake, ambao walikuwa ni waumini wa kanisa hilo.
Adadadadadada.
Yaani kama misukule, unajua misukule mtu aliyekufa akapotea yeye. Kwa hiyo akachukua watu watano ndani ya kanisa lake, wanakuambia hivyo, ambao walikuwa ni basi hivyo walitaka awatoe hiyo misukule.
Akachukuliwa mtu. Eh bwana.
Haikuwa kazi ndogo bwana. Tukio hilo ambalo lilipelekea uharibifu wa mali ya mchungaji huyo ikiwemo gari lake na kushambuliwa gari moja na mmoja wa mashuhuda.
Mm.
Na tukaona basi tumdaki moja katika hao bwana muumini, vipi? Mbona mnataka kummaliza mchungaji wenu ambaye kabisa anapa sauti ya uzima?
Kuanzia ibada imeanza saa 8, mida ya saa 9 hivi ni fujo nyingi, na sisi tupo, sisi ndo lazima tuhakikishe ulinzi kama vijana pale. Nimesikia watu kelele kelele pale nje, nikawa nimetoka hivi nikakuta kundi la watu, nikamkuta muumini mwenzetu pale, amekamatwa eti ana misukule, ana watoto wawili mle ndani, amekamatwa na amepigwa sana, wamejaa hapo getini, wamejaa sana. Nikaingia nikaangalia angalia, nikawa nimetoka, nikakutana na wenzangu wawili. Sasa mimi nimetangulia, tunaingia tu humu ndani, mimi nimetangulia, wenzangu nimewaacha nyuma, naingia nishangaa wenzangu kule wameanza kupiga mawe.
Mm.
Sasa bwana, tuone mwenyekiti hapa kwa serikali ya mtaa.
Mhm. Mm.
Mwenyekiti, nabii amevamiwa, mali zake zimeharibiwa. Nini hasa taarifa ulionayo ni ipi?
Kumetokea uharibifu hapa, wananchi wamepiga gari mawe, wameponda gari mawe.
Mm.
Basi baada ya kufika hapo, ikabidi tuangalie, tuingie ndani kwa ajili ya kucheki vitu ambavyo wanavyosema si misukule si nini.
Mm.
Basi baada ya kufika, tumecheki nyumba yote ya Nabii Elia, chumba hadi chumba, kuona kitu chochote. Tumetokea kwa wananchi kwamba inawezekana macho yetu mawili haya hayaoni vizuri, basi mwenye anayeona ana macho mengine aje hapa tukaingie naye tuhakiki, lakini hakuna kitu chochote, hakuna mwananchi hata mmoja aliyetokea.
Aje.
Tukaona kwamba haya ni mambo ya kizushi. Kwa hiyo wananchi tumekwisha waomba kwamba watoke waende kwa shughuli zao, lakini wanasema kwamba mpaka tuone mwisho wao. Sasa mwisho wake ni nini?
Se.
Sasa hii anaweza kajibu mwenyewe Nabii Elia ambaye tunaye hapa. Mchungaji Nabii Elia, vipi kaka? Pole make da. Tafrani hii.
Au uvumi baada ya nilivyosikia, kwa sababu hatujakamata mtu kwamba atueleze kwamba ikoje. Nilivyosikia uvumi wenyewe kwamba anasema kwamba sijui nabii wamemkamata yuko polisi, wamemkamata sijui ana misukule miwili ndani. Kwa hiyo mimi mwenyewe nikawa nashangaa, kwa hiyo sijajua kina zaidi.
Huyu kakake Nabii.
Kaka
Nabii si anashikiliwa Nabii
Nabii anashikiliwa.
anabii kumshikilia huyu kakake ako kaka anajibu kwa niaba aka nabii.
anashikiliwa Huyu kakake kaka wa nabii.
Bwana, unajua haya mambo ya imani haya.
Mm.
Hamna kitu ambacho na kiheshimu lakini nakiogopa pia.
Ndio.
Unajua siku hizi kuna mambo mengi sana. Na hii inakuja mara nyingi zile mtu anasema nataka kutoa pepo, nataka kutoa sijui.